Na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Lale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Call
Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
vitaongea vidole.
Halo? Samahani lakini toboe. Sikukuu ya Idi ambayo ilikuwa weekend iliyopita kwa ndugu zetu haikwenda vizuri. Ulitokea mtafaruku mzito, bonge la mgogoro ambalo mwisho wa siku vifaa vya studio fulani hivi kuchukuliwa na kuhamia nyumbani kwa mtu.
Brown.
Mr. T Touch, super duper producer.
Inakuwaje? Niambie mwanangu.
Freshi wapi yo?
Niko zangu Sinza
Sinza kubwa bwana.
madukani hapa.
Ah, unafanya nini?
Nipo tu nimechill sana.
Studio au umetoka kidogo umeenda kupumzika sehemu?
Nipo. Yeah.
Ah, tangu lini haujagusa studio pale Free Nation?
Toka sikukuu ya Idi.
Ah, nasikia studio imebaki kama gofu.
Kwa nini?
Ukipiga oh, inajirudia oh.
Sio kweli.
Mmiliki mwenyewe nasikia amechukua vifaa.
Nani?
Nay wa Mitego,
Ha, vifaa gani kwa mfano?
si vifaa vya studio alivyokununulia.
Mwenyewe na vifaa vyangu.
Ah, kwa hiyo mlichanga.
Sorry, mwenyewe na vifaa vyangu vya studio ninavyo ndani.
Wahenga wanasema mficha uchi hazai
Mimi ndo nakwambia hamna ishi kama hiyo.
na mficha maradhi kifo umuumbua.
Ndo nakwambia mimi hamna ishi kama hiyo.
Alafu Nay wakati anachukua vifaa wewe haukuwepo studio, amepiga mikwara
Mikwara gani wewe studio unaongelea?
hivi. Amekumaindi kwa sababu ulitaka kumtoza hela ya kurekodi.
Kumtoza hela? Toka lini nimeanza kumtoza hela fanya? Sio kweli wa. Kwa hiyo nimefanya naye nyimbo ngapi mpaka leo hii nimtoze hela? Sijawahi kumtoza hela. Hivyo vitu mimi nimeanza kuvisikia muda mrefu, sio leo, umeelewa? Kitambo, lakini sio vitu vya ukweli.
Nay wa Mitego, mambo vipi brother?
Ndio. Poa, nimekuaje?
Kwanza kabla ya yote, hongera kwa kumvesha pete Shamsa Ford. Nay bwana, mimi sikuwezi. Nasikia umekwarua vifaa vya studio
Nimekwarua kivipi?
pale Free Nation kwa Mr. T-Touch, umevikwarua umeenda navyo nyumbani kwako,
Sasa nyumbani nimeenda navyo kufanya nini vifaa?
alafu ukaacha taarifa pale studio eti aje sasa nyumbani kwako utamkata miguu.
Kisa
Sijui, ila nasikia kwamba eti alitaka kutoze pesa ya kurekodi na wakati wewe umechangia.
sasa kutoza hela kurekodi si ni kawaida mwanangu, ukifanya kazi si unatakiwa kulipa.
Sasa sinasikia wewe ndo umemnunulia vifaa vile.
Sasa ukitaka hata kama umenunulia mtu vitu akitaka kulipa inabidi umlipe.
Ah, sasa na yeye mikwanja yote anayopata kwa kuwarekodia wasanii wengine alitakiwa ajiongeze akufanyie wewe fair, au
Ndio hivyo sasa, si mtu nakuwa ameshaamua kupanga ratiba zake hivyo, akiamua hivyo inabidi umlipe ili kazi yako iende.
umemkomoa? Uongo?
Sijamkomoa, mimi sikuelewi hata unachoniambia. Mbona studio ipo?
Sasa hivi hadi mwanao Curtis atakuwa na rekodi.
Hamna, vifaa vipo, studio ipo. Ni ukarabati tu, tunataka ukarabati studio. Tuko fresh tu, tumetoka kwa pamoja muda si mrefu bwana.
Embu tulia hapo hapo nikusikilizishe hiki hapa kitu.
Kuja kumuua mtu kwa ajili ya vitu vyangu mwenyewe na faida ya maisha ya watu, kwa ajili ya kumweka mtu kwenye mstari ulionyoka kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. Nitakuja kumchinja mtu afu mimi nikaonekana akati vitu vya kwangu mwenyewe. Nataka nimlipe kila kitu, aje nyumbani kwangu nitamkata miguu. Mi sikai jela hata siku hii,
Moja. Umesema haukai jela hata
sikai jela hata siku moja, nitamkata miguu vizuri tu.
apia.
Anajua na misala mingapi mimi nipo naishi maisha yangu fresh. Naambiaga sometimes hamjui napataje mimi hela, naweza kufanya hivi na hata sidai shilingi 10, bado mtu aniona mimi
Kwanza Mitego hii ilikuwaje hii?
Vipi hiyo?
Hiyo uloisikia hapa mpaka mapovu yanakutoka.
Hapo gani?
Mapovu bwana, umewaka kweli kweli.
Nani amewaka?
Ah, wewe hapo.
Wapi mbona sielewi sasa.
Hii sauti hapa umeisikia, kwani sio wewe huyu?
Inawezekana Stani, mambo waulize. Mpigie Stani, inawezekana yeye.
Stan Bakora anaweza kakuigiza hadi ukiwa unatokwa na mapovu.
Hebu muulize ambaye kuletea hizo sauti alimrekodi nani na ilikuwaje, ndio atakwambia. Mimi hata sijui chochote. Huyo labda alafu muulize Stan, labda Stan. Sasa unajua watu wengi wanaongea kama mimi siku hizi.
You heard?